Inawezekana labda kulikuwa kuna matatizo kipindi amebeba mimba ya Yabesi. Ndio maana akasema nalimzaa katika hali ya huzuni. Kwa hiyo inawezekana huyu mama alipitia changamoto ambapo akaona huyu mtoto akajutia, akasema huyu tu ni bora nimwite Yabesi, nimwite tu huzuni, kutokana na hali iliyokuwa anaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana mfumo wa maisha mama Yabesi ulikuwa ni mfumo ambao wa huzuni au wa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haijalishi mimi na wewe katika maisha yetu tuliitwa majina ya kina nani. Haijalishi wakati mimba yako imetungwa mamako alikuwa katika hali gani. Kuna inawezekana unaambiwa kabisa mimi kipindi wewe sikutamani kuja, ilitokea tu uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tayari labda ishaikuwa jutio au tu tayari sema mimi yani sijapenda kabisa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haijalishi, lakini tunaye Mungu anaweza kubadilisha kama alivyoweza kubadilisha Yabesi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mama alimzaa mtoto katika hali ya huzuni na akaa hajapenda, akasema namuita Yabesi kwa sababu nalimzaa katika hali ya huzuni. Kwa haijalishi mimi na wewe tulioko mahali hapa umezaliwa katika hali gani. Hata kama mzazi wako asema sikutamani wewe uzaliwe, lakini yuko Mungu ambaye anaweza akabadilisha future yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi muona jina lako lina maana gani. Ndio maana katika jina pia lina maana. Niliwahi kusema mimi nina jina langu huwa silipenda hata kulitamka. Mimi nakumbuka mama aliwahi kuniambia, alisema, niliwahi kumuuliza mama ilikuwaje mimi ukanizaa, nikajaribu tu kujua. Akaniambia kipindi cha mimba yako ni kwa kila siku nikiamka asubuhi nakutana na kisosi kina maandishi ya Kiarabu. Nikaambiwa kwa unafanya, akasema nikaa nakipita pembeni, nakipiga teke mimi napita pembeni. Akasema na kipindi wakati wa kujifungua umefika nilipitiliza. Nikamwambia kwa ikawaje?
Akasema siku mimi najifungua hakuwepo mtu yoyote. Akasema hiyo siku sasa niliona nasikia joto, nikawasha zangu AC, nikakaa pale. Nilipokaa nikajifungua wewe. Msichana wangu wa kazi alipokuja nilikuta anahangaika, akanikuta nishajifungua, AC inapiga hapo, akasema ngoja nishuke chini nikamwangalie nesi, maana walikuwa anakaa kota za benki, mamangu alikuwa anafanya kazi NBC. Aliposhuka chini akamwona nesi alivaa nguo nyeupe, alikuwa anaenda benki kuchukua hela. Ndo akamdaka akasema twende ukamsaidie kule mtu. Na yule nesi akafika akamsaidia mama, mama akasema pale pale nikakuita wewe utaitwa Lucky, kwamba wewe utaitwa ni bahati kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hilo jina likuendelea, nikaitwa Maria, linaendelea, sipendi kuitwa, maana yake ni Maria wa kuachwa, ndio maana hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona jina lilivyobeba maana mbaya, ndipo nikajibadilisha nikasema mimi nitaitwa Marygrace. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa Mary wa neema, sio wa kuachwa kama maana ya jina lilivyokuwa. Kwa hiyo pia jina lina maana. Tunaona hapa Yabesi kwamba alivyoitwa huzuni. Hapa inaposema kwamba Yabesi aliheshimiwa, kabla ya kuheshimiwa lazima alidharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haijalishi wazazi wetu au wazazi wako wamekuita majina namna gani, lakini hatutaki kumlaumu mzazi hata kama ni jina lako baya. Tunatakiwa tumwambie Mungu anayeweza kubadilisha future yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tukija hapa huu mstari wa 10 akasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Kumlingana Mungu ni kufanyeje? Kumlingana Mungu, tunaona kwamba Yabesi aliamua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kumtafuta Mungu. Pamoja alipoona yeye ni mtu wa kudharauliwa, yeye ni mtu wa huzuni, na mamake akamwambia wewe nilikuzaa katika hali ya huzuni. Akaona ili niweze kubadilishwa historia yangu ni lazima nimtafute Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi tulivyosema mwezi huu tunamtafuta Mungu mpaka tuone uchumi wetu, tuone biashara zetu, tuone maisha yetu yamebadilika. Ndivyo Yabesi alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kumtafuta Mungu, akaamua kufanya connection na Mungu, akaweka uhusiano wake yeye na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi ili tuweze kumwona Mungu katika maisha yetu, ni lazima tuweke uhusiano wetu na Mungu vizuri. Lazima tujitahidi kumtafuta Mungu kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia kwenye kitu kingine cha Yabesi. Yabesi alipoona namna pekee ya kuondoka katika ile hali yake ngumu ni kumtafuta tu Mungu. Je, katika maisha yetu haya ya kawaida, pale unapopitia katika hali ngumu, ile hali ambayo hujaipenda, je, tunakumbuka kumtafuta Mungu? Je, tunakumbuka kuomba? Leo asubuhi tumejifunza kwamba tuwe tuna bidii, wale wa Sunday school, kwamba chochote tunachofanya tufanye kwa bidii. Kama ni kuomba, tuombe kwa bidii. Kama ni amani, tuitafute kwa bidii. Je, katika ile hali ambayo unakuwa huipendi au katika ile yale matatizo ambayo unakuwa huyataki, je, tumekuwa tukimlingana Mungu kwa bidii? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hapa Yabesi, yeye aliamua kumtafuta Mungu. Na alipoamua kumtafuta Mungu kwa hali yake, heshima yake ilikuja baada ya kumtafuta Mungu. Ndipo Mungu akaachilia heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kitu kingine katika Yabesi, katika ukoo aliyetokea ni ukoo wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusiangalie pia historia zetu zinasema nini. Usiangalie historia ya ukoo au historia yako ulikozaliwa au historia yako ya jana. Usiangalie inasema nini, tumwangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yabesi, historia ya ukoo wake ilikuwa ni historia nzuri, lakini jina ndio lilikuwa ni tatizo. Ngoja tusome Mwanzo sura 49. Tutaona pale kwamba Yabesi alitokea katika ukoo wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Alipotokea katika ukoo la kabila ya Yuda, je, akati Yakobo anataka kuondoka, alisemaje kuhusu ukoo la kabila ya Yuda? Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba unisomee mstari wa 8.
Ni Mwanzo sura 49 mstari wa 8.
Mwanzo sura 49 mstari wa 8, Biblia inasema Yuda, ndugu za
Yake yeye yani hawatamshinda. Bwana Yesu asifiwe, atawakaba maadui zake. Endelea.
wana wa baba yako watakuinamia.
Wana wa baba yako watakuinamia, kwamba ndugu zake wote watamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Yabesi nasema kwamba aliheshimiwa kuliko ndugu zake zote. Tuendelee.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu umepanda, aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakaye mwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii.
Naomba ukae. Naomba tu tuishie tu hapo. Hapa tunaona sema Yuda ni mwana simba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tayari Yakobo hapa aliona kwamba mtoto wake yeye ni mwana simba, na tunaona simba kama simba kwanza ana sifa ya ulinzi. Hiyo tu ni simba. Sehemu yenye simba wanyama wengine hawezi wakasogea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, aliinama akijilaza kama simba. Yaani alipokuwa aliamua kujinyosha kama simba. Na kama simba mke ni nani atakaye mwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Fimbo ya enzi, fimbo ya utawala. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kabila la Yuda ndipo alipokuwa Mfalme Daudi, kabila la Yuda ndipo alipotokea Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu hapa tayari toka mwanzo historia ya ukoo wake, historia ya kabila lake lilikuwa ina historia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto aliyoipata yeye ilikuwa ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ilikuwa ni jina. Ndio maana tunaona wengine katika Biblia walikuwa wanajibadilisha. Ukiona jina lake lina maana hii, anaamua kuitwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwe makini sana na majina yetu pia. Tuwe makini pia, hata ukiona jina lako ni baya, tafuta unaoliona linafaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaenda kipengele cha pili. Naomba nisomee tena kwa Nyakati, lakini Nyakati sura ya 4. Anasema lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Kipengele cha kwanza tumeshamaliza cha kumlingana Mungu. Sasa tuko kipengele cha pili, nasema lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa aliamua kumwomba Mungu kwamba ambariki kweli kweli. Kwenye Biblia moja hivi ilikuwa inasema yani ungenibariki hasa hasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angebarikiwa kweli kweli. Tunaona hapa Yabesi aliamua kuomba baraka. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kuomba baraka. Je, unaweza ukasema baraka ni nini? Baraka tuseme ni kama ile nguvu ya Mungu ambayo inaachiliwa katika maisha yako ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Gari, fedha, hayo ni matokeo ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baraka pia ziko za aina mbili. Kuna baraka ya kiroho na kuna baraka ya kimwili na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari baraka imeshaachiliwa. Na kwenye baraka pia kuna vitu vingi tu. Hata uzao pia ni baraka. Hata watu wanaokuzunguka pia ni baraka. Hata hivyo vitu unavyofanya pia ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tu kidogo tuone baraka ya uzao ambao aliachiliwa Rebeka na ndugu zake. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 60.
Mwanzo sura 24 na mstari wa 60, Biblia inasema wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wauchukiao.
Amina. Tunaona hapo anapopokea baraka Rebeka kwamba atakuwa ni mama wa maelfu na maelfu, na uzao wake na kizazi chako wamiliki. Bwana Yesu asifiwe, mlango wa adui. Pia tutaenda pia kuona kitu kingine katika Mithali sura ya 10 mstari wa 6. Huu nitasoma Mithali sura ya 10 mstari wa 6 inasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani. Baraka humkalia mwenye haki kichwani.
Anapozungumzia umkalia mwenye haki kichwani, yani baraka humjilia yule mwadilifu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tujiulize tu katika maisha yetu ya kawaida. Je, ninapokuwa ninaombea swala langu labda ya hali yangu ya uchumi, je, huwa naombaje? Naomba Mungu anipe pesa au ninaomba baraka? Mimi pia nilikuwa naombaga pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona na Mungu nisaidie nipe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatakiwa tuombe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda pia kumwona mtumishi wa Mungu mwingine Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anamuombea Yakobo, hakumwambia Mungu akupe pesa au Mungu akupe fedha. Tunaona kwamba alimbariki, kwamba pale baraka za Mungu zinapomiminika ndipo na mambo mengine yanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna ile nguvu ya Mungu inakuwa inaachiliwa katika maisha yetu, tunajikuta unafanikiwa. Sasa baraka za Mungu zinapotoka ndipo kuna vitu vingine vinakuwa vinakuwa sasa nasema matokeo, kama ni gari, kama ni nyumba, kama ni biashara, kama ni uchumi, kama ni uzao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote kwa sababu tumekuwa tumeshaomba baraka za Mungu. Lakini tunapokuwa tunaona katika hali zetu za uchumi au katika hali yangu ya uchumi nimeiona imekuwa ngumu, naomba Mungu nipe pesa, Mungu atanipa pesa, lakini haitadumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu likishatoka tu pale bado najikuta nabaki na uhitaji. Nifungulie Mwanzo sura ya 28 mstari wa 3.
Mwanzo
Naishia kipengele A tu.
28 mstari wa 3, Biblia inasema, na Mungu Mwenyezi akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa alimwambia na Mungu Mwenyezi akubariki. Hakumwambia na Mungu Mwenyezi labda akupe fedha, akupe dhahabu, lakini anamwambia Mungu Mwenyezi akubariki. Ngoja nirudi mstari wa kwanza. Inasema basi Isaka akamwita Yakobo akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Akambariki, akamwambia Yakobo pokea fedha, pokea dhahabu, ila akambariki kwamba Mungu aachilie baraka. Anajua kabisa ile nguvu ya baraka inayoachiliwa kutoka kwa Mungu itakaposhuka katika maisha ya Yakobo, ndipo atafanikiwa katika kila anachokigusa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema, je, katika hali zetu za uchumi huwa tunaombaje? Tunaomba tu Mungu nipe ile 300,000 au Mungu tu nisaidie ile fedha? Tunatakiwa tuombe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu baraka, Mungu nibariki, nisaidie kitu fulani, Mungu aachilie. Atakapoachilia nguvu yake ya baraka, tunajikuta tunapokea na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutaenda kumsoma pia Ibrahim. Tunaona baraka zake zilikuwa zipi na zipi. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 35. Nitaomba unisomee Mwanzo sura ya 24 mstari wa 35.
Mwanzo sura ya 24 na mstari wa 35, Biblia inasema, na Bwana amembarikia sana. Tabia anasema, na Bwana amembarikia sana Bwana wangu. Na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Amin.
Amina. Unaona hapa inaposema akasema Bwana na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mtu alikuwa anamuelezea Ibrahim kwamba alivyobarikiwa, kwamba katika kubarikiwa huko sasa amekuwa mtu mkuu sana, amekuwa ni mtu wa kuheshimiwa. Amempa kondoo, amempa ng'ombe, amempa fedha, amempa dhahabu, amempa watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Ukienda kusoma na mstari wa 36 anaelezea kwamba hadi na mke, na huyo mke aliyempa pia amezaa mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo baraka jinsi zilivyo. Lakini je, Yesu alisemaje kuhusu sisi au alikuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba unifungulie ni Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Yesu alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu yeye tayari alikuwa ni tajiri, ila kwa ajili yako na kwa ajili yangu tu alikubali awe maskini ili sisi tuwe tajiri. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Karibu.
Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 9, Biblia inasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo kwamba Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe tajiri. Kwa utajiri ni haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo utajiri ni haki yetu.